Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, sijui kama unaangalia na wewe wabunge wengi bado wamesimama hapo kuashiria kwamba hii minara ni mtihani. Hebu watie moyo wabunge, maana wako wengi, hawezi kupata nafasi wote. Hapa nitawapa wachache tu. Sema neno kuhusu mawasiliano, maana kwa nchi yetu ilipofikia sasa hivi tunatoa huduma hadi kule jirani. Haiwezekani hapa kwetu tukawa hatuna, alafu tunamuona Mheshimiwa Waziri ameenda DRC Congo kupanua mawasiliano. Mheshimiwa Waziri, hebu sema neno kuhusu wabunge hao waliosimama.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikiri kwamba swala la mawasiliano kwa sasa ni sehemu ya haki za binadamu. Kwa hiyo wabunge wana haki ya kutetea haki za wapiga kura wao na wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kama ambavyo naibu waziri ametoa majibu mara kwa mara kila ilipoulizwa jimboni, nilishukuru bunge lako lilipitisha bajeti hapa ya minara zaidi ya 728 ambayo tenda yake imetangazwa tarehe 22 mwezi wa 10 na inafunguliwa tarehe 2 mwezi wa 12. Ninajua watu walitamani baada tu ya bajeti ujenzi uanze, lakini pana process ya kutangaza tenda na kupata wakandarasi. Wabunge wengi sana, majimbo mengi, minara hii imefika kwenye maeneo yao. Wako wenye minara 10, minara 7, minara 5, na kwenye bajeti yetu tulitoa hii orodha. Wito wangu ni waombe waheshimiwa wabunge tuangalie kwenye ile orodha. Kama kuna kata ambazo hazina kabisa na hazijaorodheshwa kwenye ile orodha, tunao mradi mwingine ambao tunahangaika nao kupatia fedha wa minara karibia 2600 na kitu. Kwa hiyo baada ya muda hili jambo tutalifikisha mwisho. Nataka niwaombe mvumilie, mchakato unakwenda vizuri, hili jambo tutamaliza. Ni nia ya serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha tunamuunganisha kila Mtanzania kila alipo. Nataka niwaombe tuvumiliane, mradi huu ukikamilika utakwisha. La mwisho, Mheshimiwa Spika, kuna minara zaidi ya 100 na kitu ambayo imejengwa na haijawashwa. Haijawashwa kwa nini? Kwa sababu wakati inajengwa tukapata tatizo la korona, uzalishaji wa baadhi ya vipuri ambavyo ndio vingekamilisha uwashwaji wa minara hiyo ulishindikana. Sasa vipuri hivyo vipo nchini, uwashaji wa minara hiyo uko mbioni, na hivi karibuni minara hiyo ikiwashwa yote hali itabadilika kabisa. Niwatie moyo wabunge, tunakwenda vizuri, ikikamilika wote tutafurahia mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, tusaidie ile orodha wabunge wakaangalie wapi? Hiyo orodha ya maeneo ambayo yametajwa wakaiangalie wapi?
Mheshimiwa Spika, tulipoleta bajeti yetu tuliambatanisha hiyo orodha. Ziko orodha za aina mbili na kwenye vishikwambi hiyo orodha imo. Ukiangalia kwenye bajeti ya wizara yetu tuliambatanisha orodha ya minara mipya inayojengwa, orodha ya minara ambayo imeisha lakini haijawashwa, lakini tukaambatanisha orodha ya minara 488 ambayo tunaiongezea uwezo kutoka 2G kwenda 3G mpaka 4G. Orodha hii imo kwenye vishikwambi kwa sababu tuliwasilisha bungeni wakati tukiwasilisha bajeti yetu hapa.
Mheshimiwa Waziri, nakubaliana kabisa na wewe. Tusaidie kwa sababu utekelezaji uko ngazi tofauti. Tusaidie hii orodha ambayo hili ulilosema Disemba ndio linaisha, ile orodha ile tuipate, waheshimiwa wabunge waweze kuwa wanawaambia wananchi wao kule kwamba lini watapata mawasiliano. Kwa hiyo tusaidie ile ya Disemba.
Mheshimiwa Spika, wizara yangu iko tayari kuwasilisha hapa bungeni orodha hiyo kwa kila mbunge ili apate na maeneo yake na lini utekelezaji utafanyika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, orodha italetwa ofisi ya katibu, alafu mtawekewa kwenye vishikwambi vyenu, alafu yule mbunge ambaye vijiji vyake vitakuwa havijatajwa sasa Akisimama hapa naibu waziri, yeye ndo atakuwa anamuuliza sasa lini, kwa sababu wengine maana yake tutakuwa tumeshatajwa mle kwamba Disemba mambo yetu yatakuwa mazuri. Kwa hiyo niliwaona.